Hello guys, I'm on the way.
To the town.
Going to Kakamega.
Leo ni kule.
Hola.
Tuko Nairobi.
Yes guys, I'm on the way going to Kakamega, Nairobi. I'm going to visit my sister there. She is studying there in St. Agnes Girls, where located in Kakamega County. Yeah. Now I'm in Takupa. I'm on the way going to bus station. Yeah.
Yani sasa.
Guys, I'm going to reach the bus station. As you see, and here. Guys, now I'm by the bus station going to Nairobi, Kakamega, and I'm ready. I'm ready, guys. I can see the bus is ready there. Yeah. So guys, now I'm in Kitale, I'm in Lodwar. I reached the Lodwar now. I'm in the hotel, as you see. Yeah. The time is up. I'm just well warm up. Yeah. Hello guys. I'm in Kainuk. As you see where I am.
Hao ni wanafunzi umebeba. Sawa, side gani bwana?
Hao ndo wanajua hao. Hao ndo wanajua.
Unasikia wapi? Side gani? Ha? Naivas.
Kodi ya mwisho. Hello guys, I reached the place. Agnes. ST. AGNES HIGH SCHOOL, Shibuye. Yeah, and I met my sister. Fika hadi kwa gate ama
Nini? Tivo. You zoom. Haki nisiamini kama
I reached the place. AGNES GIRLS HIGH SCHOOL Shibuye. Yeah.
Niwa? Hatujambo Bwana Malata, mwalimu wetu wa ufanisi. Shikamoo. Marahaba, mko wazima? Hapa ni shule gani? Shule ya Mtakatifu Anyesi. Yaani Shibuye Girls. Sema Shibuye Girls. Shibuye Girls. Sema Shibuye Girls. Shibuye Girls. Mnalenga mean score gani ya Kiswahili? 11.1. Sema 11.1. 11.1. Gonga ngumi 11.1. Sema 11.1. 11.1. Weka power.
Ya leo tunaangazia gani? Jinsi ya kufanya nini? Mandhari. Kuna aina tatu kuu za mandhari. Ya kwanza, sema mahali maalum. Ya pili, mandhari ya kiwakati. Ya tatu, mandhari ya hali, si ndio? Kuna vigezo saba vya kuainisha mandhari. Cha kwanza,
Tambua maudhui yanayokuzwa.
Sema tambua maudhui yanayokuzwa.
Tambua maudhui yanayokuzwa.
Ya pili,
Wahusika gani wenye sifa gani?
Cha pili,
Yanakuza wahusika gani wenye sifa gani?
Yanakuza wahusika gani wenye sifa gani. Kipengele cha tatu,
Tambua mbinu kuu inayokuzwa.
Ya tatu,
Tambua mbinu kuu inayokuzwa.
Ya nne,
Tambua dhamira inayokuzwa.
Ya nne,
Tambua dhamira inayokuzwa.
Kipengele cha tano,
Tambua mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha tano,
Tambua mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha sita,
Tambua chanzo cha mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha sita,
Tambua chanzo cha mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha saba,
Tambua hatima ya mgogoro katika mandhari.
Cha saba, mara ya mwisho.
Tambua hatima ya mgogoro katika mandhari hayo.
Asante, mjipigie makofi. Wow, asante. Sema hii imeenda. Sema hii imeenda.